Tamaa za kwenda nje ni mbaya sana. Jamani, hii story ni ya kweli kabisa. Huyu dada alilala na mbwa kisa tamaa ya kwenda nje. Bwana, tulikuwa wanawake hawa watatu, tulikuwa tunajiita Siri Dadas. Kipindi hicho naambiwa Siri Dadas utaambia nini? Tumetoka chuo hapo. Hey, story jamani. Basi mwenzetu kaenda nje. Hatujui alienda kwenye kazi gani, issue gani, hatujui. Tunachokijua mwenzetu yuko nje. Anamtumia mama yake hela huku mama yake kamporomoshea bonge la kamjengo. Sasa sisi tulikuwa tunatamani yale maisha yule rafiki yetu bila kujua sisi rafiki yetu huko nje anafanya nini. Basi rafiki yangu anamwambia jamani, nitafutie na mimi huko kazi nije kufanya. Mimi namwambia nitafutie mchumba. So unajua tena kipindi hicho tuna ndoto za kuolewa na wazungu, tukadondokea kwa Wahehe. Nyie msiombe. Basi yule rafiki yangu akawa amesema tukija, huyo rafiki yetu huyo anaitwa Monica, nikija huko mtaleteni zawadi and alitununulia hadi simu. Kipindi hicho simu za touch, japokuwa alienda kutununulia Kariakoo, kipindi hicho simu za touch zina vidude vile vidoti doti vingi, vibonyezeo bonyezeo, unabonyeza hadi na ngumi. Touch ngumu hiyo hatari. Ina magemu yale ya kuvunja vunja ile matikiti. Mimi nakumbuka. Basi shoga yetu akaja akasema ndo anakuja, nakwambia tunawasiliana naye tu huko. Alivyokuja rafiki yangu akaambiwa unaweza kazi. Sasa mimi ni mvivu, kilichonisaidia mimi mvivu. Mimi nikamwambia kazi mimi siwezi. Akaambia kuna bosi wangu anatafuta mtu wa kazi. Shoga yangu akasema mimi naiweza. Mimi bila kujua kufikiria kazi gani mimi naweza. Akaambia kazi gani? Akaambia sijajua ila antafuta. Yani dada alikuwa amebadilika hadi kuongea. Sio yeye. Dada kwa kuongea. Basi nakwambia yule mdada akasema mimi niko tayari kwenda. Niko tayari kwenda. Haya sawa. Bosi akapigiwa simu mbele ya yule, kaatiwa dada akakatiwa passport vizuri, afike huko. Dada vunda nda nda mpaka kule kwa nani? Kwa bosi wake. Oh my lord my God. Kafika kwa huyo bosi. Bosi akamwambia, je, jamani wewe mtoto nimekupenda. Mimi na kazi, nataka ufanye kazi hapa kwangu. Nitakulipa mshahara. Akamwambia kazi gani? Akamwambia wewe usijali, umefika pumzika. Siku ya kwanza dada anakuambia nimepumzika, siku ya pili nimepumzika, siku ya tatu nimepumzika, siku ya nne nimepumzika. Siku ya tano dada anaambiwaje? Kazi hapa inayotakiwa ni kuzoeana na huyu mbwa. Huyu mbwa uhakikishe anakula, anaenda chooni kwa wakati, anaoga, anabadilisha nguo. Huyo mbwa alikuwaga kuna vinguo nasikia anaveshwa vinguo fulani hivi, yani kama vya vimbwa, kwa mujibu wa story ya huyo mdada huyo. Basi yule mdada akasema sawa, haina shida, basi tutakulipa 500,000. Dada aliposikia 500,000 kubwa, akasema kumlinda tu huyo, akamwambia huyo tu, kuhusu sala ya chakula nini, mdada yupo, yani wewe huyu kuhakikisha ana fly muda wote. Basi dada akasema mimi naiweza hiyo kweli. Dada akaanza kazi. Ndwingili ndwingili, dada anahangaika na yule mbwa. Mbwa ili amzoee, alikaa naye siku 5, na wakati wanakaa sasa, dada akashangaa, mbona mbwa anapolala, chumba cha mbwa anacholala, oya hata yeye afikii. Bonge la mtanza, mtanda mwenyewe tunauita, oya, mashuka meupe, pananukia. Dada akanajiuliza, huyu mbwa vipi, mbona anatunzwa hivi? Tushazoea mimbwa yetu tunaifunga minyororo huko inaenda kuchakarikia huko nje. Sasa huyu mbwa hadi mtanda, mto. Hey, mbwa ana sehemu ya kuweka kupunguzia stress. Just imagine. Sasa dada yule akaanza kufanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Anamsaidia mbwa hivyo hivyo, anamsumbua. Mbwa msumbufu unaambiwa. Mara akimbie huku, mara akimbie huku. Sasa mbwa huyo bwana anakwambia yote kwa yote sio kesi. Shida ilipokuja ni moja. Kuna siku naambiwa mbwa alipotoka akaja akamshika dada maeneo haya hapa. Sijui anaitwaje, Ziwa Nyasa. Dada alivyoona mbwa akamshika hivyo akastuka. Hii ndo tabia gani? Lakini akaona labda bahati mbaya. He, dakika mbili tena mbwa akaja akashikilia hivi tena. Dada akampiga yule mbwa. Unaambiwa alivyompiga ilikuwa mida ya saa 4. Mbwa mchana akagoma kula. Mbwa akawa anakunya sebleni kila sehemu, ingia kwa bosi kunya. Sijui unanielewa, jisaidia. Nimetumia lugha mbovu hapo jamani. Mungu anisaidie. Sasa hapa kanunulia babangu mwenzenu, nikiona muda wote najisikiaje, sijui yani najisikia ninalalaga nayo hadi asubuhi. Basi yule uweze amini, yule mdada akamshangaa huyu mbwa, mbona leo kafanya hivi?
Bosi sasa jioni anarudi, mbwa akafika pale getini analia. Bosi akaanza kumuuliza nini shida? Mbwa analia. Nini shida? Hem, basi twende tukaongee nyumba ndani. Mbwa hataki kuingia ndani. Yule mama akabidi aanze kugomba, dada umempiga mbwa wangu, umempiga. What's the meaning? Sorry, sorry. Sijui unanielewa ile. Sijui unaelewa. Wewe msikilizaji najua sasa unaelewa. Wewe ni educated. So hivyo basi akawa anamshautia. Panic, unaambiwa panic, unajua panic ile. Dada akaona hii mbona kama kesi. Akati vitu mimi ninavyoviona hapa so vitu vya kawaida, mimi nimempiga huyu, akabidi amwambie nimempiga mchana nilimgusa tu hivi bahati mbaya. Kumbe mbwa sijua na maelewano wenyewe wakiongea na oh, toka hapa, unaogopa. Mbwa akakushika tu hivi kidogo. Sasa jiulize kajuaje? Sijui unaelewa? Kumbe yule mbwa anajua kila kinachoendelea mle ndani, na mbwa kumbe alipokuwa anamshika yule mdada alikuwa anataka kuna kitu. Sijui unaelewa, labda akazidiwa wenyewe akajua. Sasa yule bosi akamwambiaje, na maongezi na wewe badala ya chakula. Dada akasema sawa. Kweli baada ya chakula pale kupata, bosi akamuita mfanyakazi wake na mbwa akamkalisha hapo. Akamwambia dada, unamwona huyu mbwa? Akamwambia ndio namuona. Akamwambia huyu mbwa kuna kitu anahitaji kupitia wewe. Kwanza amekupenda kwa dhati. Lakini pili, kuna vitu anahitaji kupitia wewe. Kitu gani? Huyu mbwa inatakiwa umpe huduma kama mume wako. Kuhusu swala la mshahara wala usijali, litaongezeka. Vipi, hutaki milioni 3? Bidada kusikia vile akaona we, hii hela kubwa. Akamwambia milioni 3. Kalala naye. Sina lalaje lalaje. Akamwambia wewe kuhusu swala la huyu mbwa niachie mimi. Huyu mbwa ni ana experience kubwa tu. Yaani wewe mwashumu tu ni mbwa, lakini vitu atakavyokufanyia ashumu kama mume. Yaani utafly, utaenjoy, utafanyaje? Imagine jamani, usipokuwa na Yesu ukiwa na tamaa mbona unafanya? Basi dada akamwambia hapana, akamwambia naomba jifikirie. Kama inashindikana basi nijue nakufanyaje. Maana mimi nahitaji huduma kwa mbwa wangu. Basi yule dada akasema sawa. Dada akakaa anajiuliza mimi nafanyaje? Yule bosi kashamwambia hapana, nakununulia simu kubwa nzuri iPhone. Na kufanyia kitu fulani fulani fulani, na kupa milioni 5 watumie ndugu zako wajenge wakufanyaje, lakini katika hiyo hela nitakayokupa sio ya mshahara, bado nakupa kiasi fulani. Hiyo siku tena anazidi kumshawishi. Yule binti alipolala akasema sala lo, pesa makaratasi. Akaona hapana, mimi hapa kinachotakiwa ni kunjue lo. Hela hizi zina umuhimu sana katika maisha yangu. Ilipofika asubuhi, dada akamfuata bosi mwenyewe akamwambia bosi, mimi nimekubali. Whatever the case, mimi nimekubali. Sijui unanielewa? Basi bosi akamwambia okay, nashukuru sana. Bosi akamkumbatia, akamkumbatia mabusu. Akamwambia sawa, basi kuanzia leo wewe utakuwa unalala kule kwa mbwa. Oh my God. Jamani, hebu imagine. Basi dada akasema mimi sawa, haina shida. Dada akaenda kukaa kwa mbwa. Mama akamuita yule mbwa. Mbwa ana jina lake mwenyewe. Akaitwa kule Popi, Popi come Popi. Anaenda akaelekezwa. Sasa najua mwenyewe mama anakuambia huyo mbwa anawezekana kuongea naye vizuri. Lakini kumbe sasa yule sio mbwa. Yule ni marehemu yule mwanamke. Yaani huyo mwanamke yule ni mume wake. Ehe. Utajiuliza mume wake imekuwaje kwaje kawa mbwa? Hiyo ni story nyingine. Badala ya kufa sasa vitu ndio vinakuja kufanyaje? Kufufuka. Twende nalo. Basi mbwa akaambiwa, akaitwa pale kaambiwa kwamba usiende naye haraka hivi na hivi na hivi. Yaani sijui unaelewa huko kapewa mafunzo yake basi. Dada kweli kaenda chumbani, dada anatetemeka, inakuwaje? Ninavyoogopa mbwa ya manyoya yanavyonisisimua. Vipi akija kunihagi? He. Oh, haya nyie bila Mungu maisha haya utoboi. Hizi tamaa hizi zinakuja kwa sababu na tunazifuata kwa sababu hatuna Mungu. Basi yule mdada akasema mimi hapa potelea mbali. Mbwa limekuja usiku. Si mnajua mimbwa tena ikiwa na rosto, mimbwa ikiwa na rosto. Mimi si niko Iringa huku naona mbwa si ndio vitu vyetu. Tushakula sana, wengine tushauza sana huko, tumeuza kwenye mabanda ya mishikaki. So anaambia hivi. Kuna watu wakifika Iringa walagi nyama kabisa, anaogopa. Kwambia kweli kuna watu wakifika Iringa wanaogopa kula nyama. Yaani kitu kinachoitwa nyama mtu anakuambia kabisa mimi Iringa sili nyama. Lakini hatulagi mbwa bwana. Hatulagi mbwa. Watu watajua, dada usiseme hivyo, hatula wae na watetea hawalagi mbwa, wae hawalagi mbwa. Twende nalo. Basi mbwa akaja mpaka ndani. Dada anamwangalia yule mbwa. Mbwa anamsogelea dada. Mbwa anaanza kumkisi dada. Share.
Like, comment hapo unataka niendeleze, ehe, naomba share, maana huko wengine ukubwa kidogo, lakini tutajitahidi kuficha ficha the way Mungu atakavyotuongoza. Mbwa anamsaka huyo dada. Yuko chumbani hapo dada. Dada anamwangalia, lakini mbwa amekuja kwa spidi ya kumtamani. Dada kila akimwangalia yule mbwa anatamani kumtia ngumi, lakini anamtiaje ngumi? Na kashapokea hela milioni 5, mbwa atimiziwe haja zake. Unaambiwa mbwa yani yuko spidi, haelewi. Nyie, maisha bwana. Basi yule mdada, ina hadithi yenu ili mjifunze jamani, tamaa hizi bila wokovu ni zero. Basi dada yule akaenda. Mbwa akawa anamvuta, mbwa akapanda kitandani, akawa kama anamuita, anamuonesha dauni yake. Dada yake akiangalia, na mbona huyu mbwa, mbona mimi simuelewi huyu mbwa kweli au tulikuwa tunaitiana tu, sijui unaelewa. Basi dada akakaa pale anamtazama yule mbwa kwa makini. Mbwa akamshika mkono dada, anamvutia kule alipokuwepo. Dada anatamani kupiga kelele, anatamani kupiga kelele, mbwa shika nguo, shati sasa kinguvu, wewe si utaki, kakamata shati balalua. Yaani hiyo haifunguliwi, balalua. Mbwa sikashajua kwamba itanunuliwa tu. Sasa mbwa nani? Dada anajiandaa kila akifanya hivi akifanya hivi. Kuna watu nadhani mtakuwa mnajiuliza huyu mbwa kweli ama sio? Ngojeni, msiwe na haraka. Basi ndio mjue hakuna hela rahisi. Napenda hela za watu tu hivi hivi. Wako na mbwa. Basi yule mdada unaambiwa, yule mkaka, yule mbwa kamvuta yule mdada. Yule mdada akabidi awe mpole, anafikiria hela. Dada anafumba macho kwamba nisione. Mbwa sana ajali, we fumba macho, mradi mimi nimekula. Mimi bwana we, mradi nimekula basi. Unaelewa? Basi mbwa akamchanua yule dada miguu. Dada anafumba macho, anatetemeka, lakini anamwona mbwa yuko vizuri. Mbwa akaanza yaani kumwandaa dada. Mbwa ajali anachokiangalia yeye kwamba mimi hapa naifanyaje. Dada anatumasa na mbwa, ajisikii, asikii kabisa. Mbwa ikabidi aanze kufanya kama nyoka. Nyie tamaa mbaya. Basi yule mdada anatamani kupiga kelele, anakuambia nilikuwa natetemeka mpaka jasho linapita hapa katikati ya mgongo, kila nikimwangalia yule mbwa vituko anavyovifanya. Sasa mbwa ikabidi atengeneze. Mbwa akabidi, naona aibu hapo, sijui nisemaje. Kuna maneno natakiwa nipunguze ukali. Simeambieni sasa hivi mimi nimeokoka. Mbwa yule akabidi atafute kilainisho kwa sababu aliona pale kwamba kavu sana, dada hayuko kwenye feeling. Ngojeni niwaambieni kuna kitu cha kujifunza hapa. Basi mbwa akaanza kuweka kulamba pale. Dada nakwambia kila ninavyofanyiwa na mbwa sio na enjoy, ila mwili unanisisimuka, nywele anakwambia yani nywele mpaka nikaa nahisi huko kichwani kama zimesimama moja moja. Nyie. Sasa mbwa akashaona kwamba mimi nimejilizisha hapa tayari. Sasa kinachobakia nifanyaje? Share. Share tuendelee. Sasa huyo mbwa ndo kashamwandaa huyo dada. Mbwa anachotakiwa hapo kuonesha nini? Ujuzi wake. Dada anakuambia amefumba macho, analia, analia. Yaani vichozi vinamtoka. Sasa akifikiria milioni 5 maisha kwetu ya ziki. Ngoja niwaambieni maisha ya ziki yasiwafanye mjizalilishe nyinyi. Shauri yenu. Basi nakwambia mbwa akamtoa yule dada mguu pande, mguu sawa. Mbwa akakaa pale. Hey! Dada anakwambia kilichokuwa kinaendelea, nilikuwa natamani nimsukume mbwa lakini ashindwa. Mbwa akaanza kula anajilia vyake, mimi naona aibu ndio maana nashindwa kufumbua macho. Mbwa akajipa anakula anasolola yenyewe anasolola. Ah, akashakata. Basi mbwa akafanyaje? Anamla huyo mdada. Lio huyo dada. Mimi naambieni kipo cha kujifunza hapa. Ah, shauri yenu. Oh, sijui hivi tulia. Basi mbwa akamla yule mdada, mla yule dada, yule dada sasa akaona mbona kama mbwa amefika, lakini sasa mbwa bado yuko kule juu. Dada ikabidi sasa na anajisikia vibaya, anakuambia nilikuwa naona yani kama pingili, yani kama nyama ya kuku iliyobanduliwa shingo hii, yani tunajua shingo ya kuku iliyotolewa Nyama huku yani kabakizwa mfupa kama mfupa nakwambia. Kwa hiyo nikaa nafeel maumivu na kwa sababu nilikuwa sina nini. Ikabidi nimsukume mbwa. Kumsukuma mbwa, mbwa akawa anakuja. Sasa anavyokuja, yani sasa mbwa akataka kutumia cheo chake amparue yule dada. Ah, my Lord, my God. Naambieni tena kipo cha kujifunza hapa. Basi yule mdada akaanza kubidi afanyaje? Analia, analia. Mbwa akawa anamwangalia yule mdada, ni mbwa ukimwangalia unasema huyu mtu, yani kama anamuonea huruma. Basi mbwa akanyanyuka akaenda akamkumbatia yule mdada. Alivyomkumbatia yule mdada, mdada alivyokumbatia yule dada huku anambembeleza, mara anampuliza, mara anakuja huku. Sasa dada akishika huku, akishika huku anastuka. Mbwa akawa anaendelea kufanyaje? Kumpetipeti. Dada anakuambia nikapata ghafla kama kausingizi. Hivyo pata kausingizi. Nasikia tena yeah, yeah. Mbwa tena analia, mbwa analilia anataka. Dada akasema kwani huyu nakuwa nampa mara ngapi? Mbona sielewi, mbona kama ndio hivyo hela ndogo. Unajua dada akachangiwa na tamaa. Ila akifikiria milioni 5 kubwa, kule shatumwa, kashapewa hapo karibia milioni 10 na milioni 5 kashatumiwa kule, kaambiwa hii tunakupa kwa ajili ya ndugu zako, ambiwa kufanyia kitu cha maana. Ukirudi nayo usikae kizembe. Milioni 5 nyingine ndio hiyo kakabidhiwa dada, hanayo. Basi dada akasema mimi hapa hata kama niliu, nikisha ikitokea hapa tena inabidi nimuulize bosi, huyu mbwa anatakiwa ale mara ngapi? Lakini bosi alishamwambia mbwa mfanye kama mume wako. Basi mbwa akawa anataka tena. Hapo dada anakuambia nilivyotoka kufanya hicho kitu nilikuwa napata kama misisimuko na miwasho, yani miwasho huku chini miwasho. Si unajua tena manyoya manyoya tu bana wewe. Basi yule mdada akabidi mbwa akabidi anamforce huku anapiga kelele sasa mbwa akashakasirika. Dada we, yani ni minkang'atwa nikapata tetanus. Akakiachia. Mbwa akapiga tena. Baada ya kupiga mbwa ndo akatulia akalala. Kalala kabisa, kalala akajinyosha kama mtu mzima. Jamani. Basi dada akaona hapa mimi lazima nimuulize bosi, hali inaendelea mpaka lini ama la sivyo mimi nijue nafanyaje. Huku dada anakuambia ninapata kama kamiwasho miwasho. Hiyo siku ya kwanza. Bosi karudi usiku. Jamani share. Share, share ni wape ubuyu. Huu ubuyu ni mtamu jamani. Na bila kusahau niwaambieni jamani, Mungu anaweza. Rakashakata. Dada akawa anampa mbwa kila siku. Mpaka akawa mzoefu. Dada anaenda mbali, zile staili za dogi style anampa huyo huyo dogi. Mtanielewa tu. Basi yule dada akaanza kujisikia hali ya tofauti kwenye mwili wake. Akaanza kujiona kama anaumwa, kama mdhaifu. Lakini kumbe yule bosi anajua kila kinachoendelea mle ndani. Akamwambia wiki inayokuja inabidi nikupe hela usafiri uende wapi? Kwenu. Ukakae miezi 3 likizo, then urudi kwa wakati. Kumbe anajua kwamba huyu akienda arudi. Urudi kwa fanya kwa wakati. Dada akasema sawa, asante sana bosi. Sijui unaelewa? Basi dada anakuambia alikuwa ameanza kupata miwasho. Alafu anajihisi kama vinywele vinakuwa vingi mwilini, miwasho. Sijui unaelewa eh? Tamaa mbaya jamani. Haya. Yule dada anakuambia akaanza kumzoea mbwa, wiki naondoka nakwambia dada ndo anampa mbwa vile, sijui niwaambiaje vile, sijui paka chongo, mara sijui nini, sijui nini. Bleki nini, watu wote hivyo vitu mnavijua, sijui unaelewa. Dada akawa anamnogesha yule mbwa. Basi mbwa anampenda yule dada. Yaani kuna muda mbwa anatoka anaenda sebuleni, anaenda kuchukua glasi ya maji anampa dada anywe. Mbwa alivyokuwa na upendo, lakini kumbe yule sio mbwa. Yule mbwa yule ni baba mzazi wa yule bosi. Ilikuwaje? Hiyo ni story nyingine, tulia utaelewa tu. Basi yule mdada akaanza kujisikia homa homa. Siku imefika safari, ndo bosi anamwambia nimekukatia tiketi, inabidi uondoke uende, ila usichelewe kurudi, miezi 3 tu. Hiyo miezi 3 kweli, kumbe anajua anachokifanya dada yule. Basi sawa, asante. Kawasiliana na ndugu zake, vunda ndege imepaa. Breki ya kwanza Dar es Salaam, you know Dar es Salaam. Kampigia kaka yake, bwana, mimi nina hali mbaya, naumwa, najisikia vibaya, naomba uje kunisaidia kunipokea. Kaka akamwambia sawa. Akafika pale kaka airport. Alipofika kaka airport kule nyumbani, shamla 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 zinaendelea, vyakula vipikwe, bidada tena ndo anakuja, ndo bosi mwenyewe, hela kashatuma sana, jengo limejengwa, famasiana ni mama mtu hakuwa na tamaa, sio kama mama zenu huyu. Kuna mdada mmoja anaitwa Asia, nitakuja kuwapa story yake. Mimi jamani nina miubuyu ya kuwafundisha, lakini basi yule mdada Yuko hospitali, dokta akawa anamuuliza vizuri mbele ya yule kaka, huyu ana tatizo gani? Msamani kaka, naomba toka kwanza niendelee kumhoji. Anamwambia wewe una shida gani? Mbona hii hali sio ya kawaida? Mara sijui vina saba, sijui vina nini, sijui nini, una shida gani? Dada akamwambia bosi, dokta naomba nisaidie. Akamwambia sema ukweli sasa ili nikusaidie, la sivyo nitashindwa kusaidia, kuna hali naiona sio ya kawaida. Akamwambia bosi, nanili dokta, mimi naomba tu nikwambie ukweli. Mtoto huko kwa nishai kulala na mbwa. Kwa hiyo sasa nishai kulala na huu. Naomba nisaidie ujue wewe nafanyaje, lakini niko tayari kukulipa na iwe siri, hata huyo kakangu asijue. Kaambia sawa. Lakini kwanza dokta akatoka kwenye ile hodi. Dokta akachanganyikiwa, anamuuliza kaka, anamuuliza dokta kuna nini? Anambia subiri. Dada hataki kuwa mkweli, huku familia inamsubiri kule. Lisali moja, masaa mawili. Dokta yule binti anashindwa, anaishiwa hadi nguvu. Dokta anamweka yale madude ya puani nini hivyo. Sasa kufika mida ya saa 8 unaambiwa binti kafa. Kaka mtu anajua anapelekaje taarifa, mama yangu mzazi anasherekea kwamba anajua leo binti anakuja. Kabidi yule kaka aende moja kwa moja mpaka kwa mama. Mama anakutana na mama, manake alikuwa anapiga simu huyo mama, unaambiwa mpo wapi, mbona mfiki tangu muda huo, mfanya haraka hivi, mwenzako kachoko, simzurulishe sijui na nini. Basi kwao sio hivyo maisha hivyo, lakini alibadilika. Kaka kafika nyumbani kwao kwa mamake, anaangalia ile watu ndugu, si unajua ndugu. Sasa kipindi ukiwa na hela unajua ndugu tu unakuta unajikuta una ndugu wengine wa mjomba, sijui mjomba wake, sijui alikuwa amezaa marehemu, sijui nani huko ndo kamwachia. Yaani watoto wamefika nyumbani wanamsubiria dada. Kaka amefika, mama anauliza, anasema wao, anakimbilia kwenye usafiri kuangalia kuna shida gani, maana kaka alikuja na taxi. Anasema hamna mama, tutaongea ndani. Mama anamwambia niambie kama kuna niliu, kuna changamoto mwanangu. Anambia mama hapana, tutaongea ndani. Watu wote wana take attention pale, watu wanavyoona. Sijui unanielewaje? Sijui mnanielewa. Ha, my Lord my God. Share. Share, maana huku kunapoelekea ni pauzuni kidogo, lakini lazima tujifunze. Share. Mbwa kashamsasambua dada wa watu. Dada wa watu kashakubali kusasambuliwa na mbwa ili mradi apate hela. Nyo maskini mbaya, bila Mungu utoboi. Yaani umaskini haumpendezi mtu kama suti. Kwa hiyo binafsi hapa kuna cha kujifunza, hasa wanawake. Sisi si ndio vikamseleleko tunapendaga. Msiwaone watu hivi hivi. Kuna namna, yaani ukimwona mtu kafanikiwa, kuna muda mwingine inabidi tu tumuheshimu. Hey, waheshimuni hawa. So analinga na mahela analinga nyinyi. Tulieni. Basi dada wa watu ndo kashafika Tanzania tena, kafika akiwa nusu mfu. Kumbe kule bosi alikuwa anajua kwamba huyu hatoboi. Basi dada yule ndo nanili kawekwa huko hospitali, manesi madokta angaikia, uzima ukawa umemtoka. Kaka mtu ndo kafika kule kwa mama mtu. Mama mtu anategemea hapa kuna nani? Mtoto anakuja, angalia ndani ya gari, angalia huku, vipi? Dada yako yuko wapi? Ambia mama sikiliza. Hapa dada hayupo. Ila naomba panda gari, tusipoteze muda, tuondoke. Tunaenda wapi? Akaambia twende mama. Wewe ni mwanamke, vaa ujasiri, twende. Wako njiani, kaka anashindwa kujikaza. Anatamani kulia lakini si unajua mwanaume tena. Mama mtu anamuuliza kwani kuna shida gani? Anambia dada anaumwa. Anaumwa yeye, anaumwa yuko wapi? Kwa hiyo yuko hospitali hoi. Hospitali hoi. Mama unaambiwa anafunga kanga hapa, anafungua anafunga huku. Najua kuna watu mnajiuliza alijua alikuwepo, sio alikuwepo. Sisi tunawashumu wanawake, tunajua tunawapitia ndugu yangu, sio? Yaani wewe nyamaza. Basi amefika hospitali. Fika hospitali, mama akapokelewa na manesi na madokta wampe ushauri. Bwana sikiliza mama mtu. Sisi huyu mtoto tumejaribu kutetea uhai wake kadri tunavyoweza. Lakini huyu binti anaonekana ni kwamba alifanya 1 2 3, akahadisia kila kitu. Kwa sababu binti aliambiwa kuwa mkweli, hadisia kila kitu. Kuwa mkweli ili uweze kusaidiwa. Kwa hiyo binti yako akabidi atuambie, kwa sababu hali iliyokuwepo kwenye mwili wake hatukuwahi kuiona. Ni hali ambayo sio ya kawaida. Ili tumpatie huduma nzuri na yenye ubora, tukamuuliza, akatuambia bwana, huko alipokuwa alikuwa anafanya 1 2 3. Mama anastuka, anashikilia chango kama namuona. Utajiuliza ulisikia wapi? Utaelewa tu. Basi mama ikabidi lazima tuongee Kuonesha uhalisia ili mjifunze. Nyinyi mna vichwa vigumu, mna maswali mengi. Kubali kujifunza, kuna muda mwingine inatosha. Ongea. Tuendelee. Basi yule mama akawa analia, anaamka, unaambiwa alikuwa mzima na kuzinduka, kwa sababu yule rafiki aliyempeleka kule alikuwa ameshajua anampeleka yule kwenye engo gani. Kwa hiyo na kwenye urafiki niwaambieni kitu, sisi tulikuwa ndo marafiki zake, kwa hiyo lazima tungekuwa tunajua tu, japokuwa sisi hatukuambiwa, tukaja kuambiwa mwishoni kwamba bwana tena badala mtu kufa ndo tetesi tena, kaka mtu kaja akamhadisia rafiki yake, akaamini msiri, rafiki kaenda kusambaza kule. Duniani mnajua kabisa siri kaa nalo mwenyewe. Kama wewe umelishindwa umeenda kumhadisia mtu, na mimi naweza nikatoka hapa nikawahadisia, na mimi ndo nikalizoa nikasema nakuja kuwaletea nyinyi ili mfanyaje, mjifunze, kwa sababu kuna wanawake wengine wameshazoea pesa mseleleko, sijui umeelewa. Na hii ya kulala na mbwa sio moja. Mimi nishai kuhadisiaga, kuna binti alishai kuniambiaga na akaniambiaga yeye alipona. Ila yeye huyu mbwa huyu alikuwa na masuala ya ushirikina pia. Anahusishwa na ushirikina kwa sababu story zinavyoeleza huyu mbwa ni alikuwa anamlala huyu dada, ni bosi wake huyu, bosi wake huyu ni baba yake mzazi. Ilikuwaje? Hii ni story nyingine, sema ndio ya kutisha sana. Ndio maana kuna muda nimekatisha nikasema hapa kuna pointi hii, hii pointi ndio inabidi ufanyaje, uijue na uweke akilini. Ipo cha kujifunza na lazima mjifunze. Sisi tunapenda maisha ya mseleleko automatically, wanawake wote wanapenda. Yaani asilimia chache. Mimi peke yangu tuko sasa labda nimempokea Mungu ndio hivyo. Mimi mwenyewe nishafanya mazingzong sana, sema sijafikia tu kulala na mbwa. Hii ya kulala na mbwa sasa hii ndio kuna watu wengine. Jamani, si mnasikiaga huko za kina Jackie Dona, za kina Jackie nini? Watu wanasema kweli na kuna watu wanaasilika. Na huyu mdada kuna mtu alikuwa anauliza, kuna swali mtu aliuliza, huyu mbwa alikuwa anamfikisha kileleni hivi hivi na hivi. Yule dada anakuambia nilikuwa nafanya, lakini sina ninachosikia, sikuwa na hisia yoyote mpaka ilipokuja kuanza kuzoea ndo nilikuwa nafanyaje, anapata hisia. Kwa sababu mwanzoni unapofanya na mtu kitu ambacho hakipendi uweze akapata feelings. Alafu pia kingine, kuna mtu ameuliza swali kwamba oh, dada sijui swali lingine mpaka nimesahau. Haya, tuachane na hayo. Kinachotakiwa kwanza mjifunze, na kama umejifunza comment hapo kuwatia wanawake wenzako moyo, lakini kama mwanamke mwanaume toa comment kwa ajili ya dada zenu. Kuna maisha tunatamani dada zenu, tupeni ushauri. Mimi mwenyewe natakaga mzungu, si nihadisiaga bala langu ama nirudie? Haya, tuachane na hayo. Kuna story bwana, kuna mtumishi ameniletea, mchungaji anaitwa Chacha kutoka Mwanza. Huyo mchungaji kuhusu masuala ya massage. Narudi. Ila ukishia vizuri jamani, kuna muda mwingine anakuwa mabando. Bando nataka nilipie wifi basi sponsor atokee. Kwa hiyo narudi. Sijui mnanielewa? Narudi. Stay tuned. Bye bye. Hello.